Mheshimiwa Rais, mimi nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini haitakuwa vema nikiishia kusalimia bila kusema maneno mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, nirejee kupongeza sana serikali unayoiongoza kwa kazi kubwa inayoendelea kufanya. Mheshimiwa Rais, Mbagala miaka miwili mitatu iliyopita ilikuwa ukiona picha yoyote watu wanaingilia kwenye madirisha, kwenye daladala, ilikuwa wala uulizi mara mbili, unaambiwa hii ni Mbagala. Kweli si kweli? Lakini Mheshimiwa Rais, mmefanya uamuzi mkubwa wa kuhakikisha awamu ya pili ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka yanakuja kutatua changamoto kubwa iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa Mbagala, ambayo kwa kweli katika jiji na mkoa huu wa Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa sana ya wananchi. Mheshimiwa Rais, lakini ujenzi wa miundombinu hii ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya 20 15 20, lakini 20 25, ambayo kwenye ukurasa wa 71 mpaka 78 humo ndani ndimo tulimoweka ahadi ya kuhakikisha tunasogeza miundombinu bora na inayorahisisha usafiri kwa wananchi wetu ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuondosha msongamano kwenye jiji hili. Na ukiondosha msongamano, maana yake unatengeneza na kuboresha uchumi wa wananchi. Wananchi wa Mbagala walikuwa kutoka hapa kwenda mjini wanatumia saa 3, 4 mpaka 5 mara nyingine. Sasa hivi kwa kumkamilika mradi huu, maana yake watatumia kuanzia dakika 20 mpaka saa 1 tu kufika kwenye maeneo wanayoenda. Hili ni jambo kubwa kwenye uchumi, hili ni jambo kubwa kwenye maendeleo binafsi ya jamii ambayo tumepewa dhamana ya kuiongoza. Mheshimiwa Rais, niseme tu mwishoni kwa kuhitimisha, Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, lakini kwa mradi huu Mheshimiwa Rais, angalau tufanye kinyume chake. Haraka haraka tuijengee baraka ili mradi ukamilike haraka, utusaidie kurahisisha usafiri. Asante sana kwa kunisikiliza.